Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu. Unajua Mbezi Beach pananihusu. Mimi ni mzee wa zoni. Tunamshukuru Mungu Gideon na mke wako kwa Mungu ambavyo amefanya. Hakika Mungu wetu anatutendea kwa ukubwa. Amen. Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Albina au Mama Mnyani. Namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu ambayo ametenda nyumbani kwangu. Mungu amenitendea kwa ukubwa kama kawaida. Kwanza nitambulishe, hii ni familia yetu ya Mbezi Salasala. Mungu awabariki Mbezi Salasala kwa upendo wenu mkubwa. Mungu awabariki zoni yangu, ebefu zangu zote mbili, Salasala na Mbezi Beach. Mungu awabariki familia yangu. Kulia kwangu wa kwanza ni dadangu ninayemfuata, anaitwa Alvera au Mama Nancy kwa jina lilozoeleka. Ni dadangu ninayemfuata, mimi ni Albina, yeye Alvera. Huyu ni binti yake Nancy, nadhani mnamkumbuka, ameabudu hapa kwa muda. Ni binti yake anaitwa Nancy. Huyu ni mtoto wangu anaitwa Daniel. Huyu anaitwa Mary. Huyu mfupi mfupi lakini ni mrefu. Ndivyo tulivyo sisi Waruguru. Anaitwa na Nice. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ametusaidia sana. Yuko binti yangu Rodista. Yuko binti yangu Rodista. Yuko binti yangu Ernesta. Ernesta Mwenda. Hawa ni watu ambao wanahusika sana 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 nyumbani. Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu. Nilitoka kazini nikapitia, kuna mtoto wetu tumeweza kumuita Mnyani mdogo, ni lieutenant wa jeshi, mke wake alikuwa amejifungua mtoto wake wa pili. Na ilikuwa kuna semi nimeanza hapa kanisani, kasema nipite pale, huyu Rodista na mtoto mwingine Paulina Mnyani walipita pale kumpelekea chakula cha mchana, niwapitie tuje hapa kanisani kwenye semina. Ilikuwa saa 10. Nikapaki gari nje, niingie mle odini, odi ile ya wazazi, Chadimela naijua vizuri. Na wale wote familia ya jeshi. Unajua jeshi tunaishi kifamilia. Ndio maana ukipita getini wanakuambia wewe ni familia au ni raia. Kwa hiyo nilipofika pale naingia getini, gari nimeshuka, naingia odini. Kuna eneo watoto wanabembea, upande wa huku kuna bendi koi. Hasa kuna kamtaro kadogo unaingia ndio uingie odi ile ya wazazi kwa wale tunaofahamu. Mungu ajabu, nilivyovuka tu ule mtaro, kukanyaga navuka, mguu ukateleza, nikadumbukia kwenye mtaro, mkono huu nikaugonga kwenye ukuta, bega lote likapasuka. Na wamama wengine walikuwa wamekaa hapo wakastuka, wakasema sisi tulijua ni chupa ya chai imepasuka, kumbe ni wewe mama umeumia. Wote wakainuka wakaja, maskari wengine wakatoka kule bendi koi, wakaja wakaninua, mkono ukawa hauwezi tena, mkono umelala chini uko ile tunaita mbende mbende. Sikuweza tena kuinua mkono, wakaniinua hivi, nikaubeba, nikaanza kuushikilia. Toka nimezaliwa sijawahi kupata maumivu kama niliyoyapata siku ile. Hakika Mungu amenisaidia. Niliumia sana sana. Sitakaa nisahau siku ile ya tarehe 6 mwezi wa pili. Nikakaa pale, nikawapigia watoto wangu wale wakubwa, wakaja wakanichukua, tukaja Lugalo hospitali usiku kama saa 1. Wakanipiga x-ray. Yule baba alipiga x-ray akasema, mama pole, mkono wako umevunjika sana. Aliponiambia hivyo nikastuka, nikasema mkono wangu utakatwa. Lakini nikamwambia, wewe Mungu ninayekuamini, naamini utanirejeshea huu mkono. Nikaendelea kumwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hapo niko na kina Rodista. Nikaja tukakaa, yule tukamkuta daktari mmoja ni lieutenant. Mama yangu alikuwa ameenda Dodoma, akawapigia simu, wakaangalia kwenye x-ray. Yule mwenyewe alipoangalia, mama umeumia sana.
Tunaomba madaktari mwe mnatutia moyo. Akaniambia mama, umeumia sana. Nikajua mkono wangu kwa umeumia sana. Kaambia lazima ufanyie operation. Nikasema Mungu wangu, mimi sijawahi kufanyia operation, na naenda kufanyia operation. Nikaendelea, Mungu wewe ambaye ili hapa limetokea utalimalizia. Nikaendelea kukiri moyoni. Usiku huo wakaniwekea POP, wakaambia mkono huwezi kubeba, huwezi kutembea nao tena. Na kweli nilikuwa siwezi kutembea nao tena kwa sababu ulikuwa hauna nguvu, vidole vilikuwa haviwezi kufanya namna hii. Tukaondoka pale, yule daktari mwingine akaja akaniwekea POP. Tukarudi nyumbani, tukapangiwa operation, nikapangiwa operation sasa. Nikawa napigwa kalenda, njoo kesho kutwa, njoo wiki hii. Hatimaye Mungu akasema basi ngoja tu nimpeleke Muhimbili, naona mnanizungusha. Mkuu wa hospitali akasema afande, kumpeleka huyu sisi tutaonekana vibaya. Nikaandaliwa tarehe 17, nikaandaliwa kwenda operation. Mungu awabariki wote mliokuwa mnakuja pale, akiwemo Kalinzilo, Mungu akubariki. Nikaandaliwa kwenda operation asubuhi sana, wakaniambia nisile, nikaingizwa hadi theater. Nimeingia mle na kuna baridi kali, kumbe theater ilikuwa sijawahi kuingia mimi. Nimeingia mle na shuka lao wamenifunika bado nafahamu. Nikakaa, akajwa mwingine askari, wakasema utumbo umemwagika. Mimi nikatolewa. Baadaye nikarudishwa odini, nikaumia. Mbona mimi nimerudishwa odini tena na mkono ameshaufunga POP? Nikaumia sana. Sikwambia nini, wakasema mama Mnyani, tunakupangia tarehe yako nyingine ni tarehe 24 ya kufanyia operation. Nikasema ni kwa nini wanataka kunifanyia, moyo wangu ukaumia. Mungu akubariki mchungaji na mama na watu wote wa Mungu. Mchungaji Munisi baba, Mungu akubariki. Ulinitia moyo sana, ukasema mzee usilalamike, liko jambo Mungu mkubwa anaenda kulifanya. Na kipindi hicho baba alikuwa anasemi na Makongo, lakini alikuwa anapita pale. Mungu akanisaidia tu. Hiyo tarehe 24 ndio wakaja wakanifanyia. Kumbe Mungu anavyotutendea. Ile siku ya kwanza waliahirisha, walikuwa chuma walichokuwa wanataka kuweka hapa, nimewekewa chuma mpaka sasa. Chuma walichokuwa wanataka kuwekea kilikuwa sicho, walikuwa wameweka chuma ambacho ni cha kuniwekea size iliyo tofauti. Kwa Mungu akanitendea, wakaleta yule daktari mwingine wa haraka, yule mwingine aliyepasuliwa utumbo, yule ndiye aliyefanya mimi nitolewe. Yule daktari akaniambia mama, una Mungu. Kwa sababu yule asingekuja ningekuwa nimeshakukata mkono. Lazima ndio lichuma ningeliweka hivyo hivyo na mkono wako usingekuja, ungeendelea kunyoka hivi kwa sababu ilikuwa sio size yako. Nikamshukuru Mungu. Tarehe 24 Mungu aliyoipanga nikafanyiwa vizuri, nikarudi nyumbani. Baada ya siku 10 na nimelala pale siku 15, nikarudi nyumbani. Namshukuru Mungu, nikaendelea vizuri, nikaendelea kuwa nafanya mazoezi japo moyo ulikuwa unauma kweli, mkono wangu utafanya kazi, mkono wangu utafanya kazi. Mungu awabariki wote mliokuja. Mungu awabariki mlikuja nyumbani, mkaja hospitali. Hospitali hadi pale wakasema hivi VIP nani yuko kule? Nani huyu mama Mnyani? Watu wengi sio pale getini lazima aulize kitambulisho. Unaenda kwa nani? Unafanyaje? Mahojiano mengi mengi. Lakini hamkukata tamaa, watu mlikuja. Mungu awabariki Doxa, Zion, idara ya wanawake, idara ya ushemasi kiongozwa na Kato, idara nyingi. Mungu awabariki wamama wa Mbezi Darajani. Oh, Mungu awabariki sana kiongozwa na Mama Kato. Mungu awabariki. Mmenitendea mengi kwa kweli, ile kwamba mimi ni wako, nyinyi ni wangu. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwatendea kwa ukubwa. Mmenibeba hadi mkafanyika ushuhuda kwa mama wangu, akasema angalia matunda yalivyo mengi, au tufungue genge. Lakini ni kwa upendo wenu. Asante sana. Ninawashukuru sana, mmenitendea, mmenibariki. Ninamshukuru Mungu tena kwa jambo ambalo Mungu ametenda kwa familia yangu. Mume wangu alikuwa astaafu 2027. Mungu akafanya jambo jipya, amekuwa Brigadier Jenerali.
Amefurahi na sisi nyumbani tumefurahi. Akasema, na mimi naanza kutembelea gari lina nyota. Hadi kwenye grupu la familia, yeye siku zote ana bendi yake pale Ruvu, ni mkuu wa kikosi cha Ruvu. Alikuwa anapenda kurusha bendi yake ile ya Ruvu, nyimbo zake, lakini toka alipopandishwa siku hizo anaisha nyimbo za Mungu. Juzi akaimba kwamba ule wimbo ni mkono wa Mungu umenibeba, nikashangaa kumbe naye akaamini ni mkono wa Mungu. Hadi siku alipopata akasema, mke wangu nakushukuru. Najua hapa watu wengi wote wana sifa za kuwa mabrigedia, imekuwaje mimi? Na Tanzania wote siku hiyo waliopata, wengine watakuja kupata baadaye, walipewa mabrigedia wawili tu, wengine wote wakapewa ukanari, walikuwa jumla watu 16. Kwa amefurahi, anashukuru Mungu, akaniambia endelea mimi ninachomshukuru Mungu kwamba Mungu anavyotenda kwake tunaendelea kufungua, kwa sababu mara nyingi alikuwa anatufungia msiende kanisani leo hakuna hiki, lakini sasa hivi anakubali. Kwa kuwa Mungu ninamshukuru, ninamtukuza kwa jinsi ambavyo anatenda.
Amen.
Mungu awabariki baraza la wazee wa kanisa. Nimewaona ustari, mumekuja nyumbani, mumekuwa ndugu wa karibu kwa hali zote. Mungu awabariki. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Naisi. Naisi Mungu amempa kazi, ni Naisi yuko Rufiji. Jumapili iliyopita alikuwepo. Wakati anaondoka juzi, gari alilopanda likawaka moto. Akaniambia, mama, leo nimeshangaa, nimeona, nikaona watu wanaruka, nikawa nawaza ni nini. Sasa huyu msika dogo dogo akasema na mimi nikaruka, ila vitu vyote niacha kwenye gari hadi viatu, akapita dirishani. Mungu alimsaidia akawa na yeye mwanajeshi.
Amen.
Ninashukuru sana Mungu amesaidia hata watoto wote nyumbani wanasema vizuri, Mungu amewajalia wamepata kazi.
Praise God.
Ninamrudishia Mungu utukufu kwa yote ambayo amenitendea.
Amen.
Mungu awabariki. Sawa, ni mchungaji dadangu aseme jambo moja tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli. Kwetu haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa. Swala la theater kwetu ilikuwa ni kitu kigumu mno. Na juu ya yote tunamshukuru kwa uhai wake. Najua nyinyi mnafahamu. Nadhani hii ni mara ya pili kama sio ya tatu amekutana na matukio ambayo yalikuwa ni ya mauti kabisa. Kabisa. Nadhani hii ni mara ya tatu. Kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka kuna kipindi tulikuwa alikuwa anatuwakilisha familia kupeleka msiba nyumbani Ngara. Gari likapata ajali. Pembeni ya jeneza alipokuwa amekaa, alipoingia akakaa, aliingia mtu mwingine, mtoto wa marehemu. Akamwambia hapa tunakaa watoto wa marehemu. Alipokuwa amekaa, akanyanyuka akasema isiwe kesi, akaenda akakaa mwisho kabisa. Kabla ya mwisho wa safari lile gari lilipata ajali. Na ile siti ambapo yeye amekaa, yule aliyemtoa akaenda kukaa pale, lile jeneza lilimgonga na alikufa. Mnaona watu wa Mungu, imetupasa kumshukuru Mungu kwa kila namna, maana angeumia pale, lakini akatia akaondoka kaenda nyuma. Mnakumbuka bila shaka alivamiwa nyumbani getini.
Yes.
Yupo Mungu mbinguni, watu wa Mungu kabisa.
Kabisa.
Nyumbani kwetu tulizaliwa wengi. Mimi ni wa 8, Alvera, Albina ni wa 9. Nilisevu kuwa last born. Lakini sisi ni wa mwisho mwisho, tumekuwa kama mapacha. Ni ndugu na marafiki. Nampenda sana mdogo wangu. Kwa hiyo siku ile nyumbani alikatwa katwa mapanga. Can you imagine unakatwa mapanga kama bucha? Lakini bado Mungu aliutunza uhai wake. Na hili tena la tatu, fikiria ule mkono, lakini angeweza kugonga kichwa. Kwa hiyo kama mkono ule, ile impact angegonga kichwa, basi ingeishia pale.
Kabisa, kabisa.
Lakini kwa sababu anampenda Bwana, bado anayo kazi ya Mungu kuifanya. Asanteni kwa maombi, tuendelee kumpenda Mungu, ulinzi wetu ni Bwana. Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Na hata sasa huwezi kujua mkono upi ndio ulikuwa unaumia, uliumia na upi mzima. Yuko vizuri.
Sana, lakini namshukuru Mungu. Baba kipindi kile alivyoenda kuzika askofu akapata na yeye msiba. Ndio siku niliyoanza kuja kanisani, nikasema kanisani wako peke yao, acha mimi niende. Nilikuwa naendesha gari na mkono huu mmoja, na mimi nitiane nguvu na wale wazee, tuone ni jinsi gani ya kuifanya ile kazi, kwa sababu mchungaji yuko kule, ni jinsi gani yuko kule, lakini tufanye naye kazi kule, kwa sababu kakake amefariki, naye alikuwa anaenda kuzika askofu. Kwa hiyo siku hiyo ndio nikasema acha niende kanisani, Mungu ameshaniponya huu mkono na madam naweza kuendesha gari. Nikaanza kuja kanisani. Baada kama wiki mbili.